All right. Kitu ya kwanza mimi nashukuru President wa East Africa na hao wengine wote kwa kuamua kusimama nyuma ya Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga, tunashukuru sababu ulishaamua unaenda. Kuna watu wamezoea kudandia koti ya baba, wengine wamezoea kufuata baba, wameshinda wakisema baba usiende, ati baba usiende, ati baba amezeeka. Kwani baba ni baba yao? Baba lazima aende AU. Barabara imetengenezwa, barabara ni safi kama njia ya kwenda Kanani. Ya tatu, Gachagua sahii ndio ndume mwenye tunaona mbele yetu. Gachagua sahii ni hot cake.
Hey.
Gachagua sahii ni omniangine.
Omena. Omni
Gachagua sahii hakuna wingi wa omena, ni wingi kama omena.
Anaweza uzwa kila mahali.
Sahii watu walikuwa wanasema ati Gachagua yeye, kwa sababu mitego yenye Gachagua alikuwa ameweka before wale wageni wakuje, tulienda na Gachagua tukategua usiku, ndio baba akapata njia ya kuingia State House. Kama ingekuwa tumetegua mitego, baba angeingia State House. Ya pili, watu wanapinga Ruto, anasema ati Ruto anafanya afanyi kazi. Unataka kazi Ruto aende afanye kazi kwa mama yenu? Ruto ndio president anafanya kazi mzuri Kenya hii kuliko president wenye wamekuwa wote.
Wewe ni kumbavu.
Mara ya kwanza
Tuulize Kimbikimbi. Amewahi fanya kazi gani?
mara ya kwanza wenye hawana akili, mapumbavu, washenzi ndio wanapinga William Ruto.
Ah, fanyi kazi. Ruto hafanyi kazi.
Hafanyi kazi William Ruto akomoka. Ruto nitakupiga mdomo, afanye kazi wewe unafanya kazi gani?
Ruto hafanyi kazi.
Idiot. Idiot.
Wewe enda huko.
Kamau, wacha niongee naomba.
Wewe ongea bwana.
Watami yako ikifika utaongea.
Ongea.
Sisi ongea hapa story ya Ruto anafanya kazi.
Sawa. Lakini usiache kudanganya Ruto.
Wacha tunakosana bwana. Kaa hivi.
Endelea, wacha kudanganya Ruto.
Ruto ndio president anafanya kazi, ameshinda Uhuru, ameshinda Kibaki, ameshinda Moi.
Anafanya kazi Afrika nzima.
Anafanya kazi dunia nzima, Afrika nzima. Kitu ya kwanza nataka mjue hivi. Nataka mrizo na mimi. Tangu Kenya ipate independent, hakuna president amewahi tupatie viti kubwa kubwa
Na hujakata sana.
Kama Ruto.
6 ama 7.
Kama Ruto.
Huwa tunapewa moja ama mbili.
Au kukata. Nilikuwa nakuangalia ukati.
Sasa hii tuko nayo 8. Sasa hii Ruto amepatia watu wa Migori 4.8 billion ya electricity.
Ulikata akiingia. Ulikata nani akiingia.
Hey!
Ruto tano tena bwana.
Ukakata ingine ya kuna mahali ulikata tena kidogo akiongea.
Ruto tano tena. Watu wa Kisumu Ruto amepatia 8.4 billion.
Ukamulika hivi.
Maji ya Lake Victoria itakuwa inachotwa inamwagwa kwa kila mlango. Hiyo ni Ruto. Sasa hajatenga na ndio hajui kutenga.
Kamwambia kwa nini hukati sana.
Sasa anapeana. Sasa Ruto ametoa kazi 1.2 jobs yenye inatoka nje.
Hey!
1.2 jobs.
Yo.
1.2 million jobs. Wakenya wanaenda ng'ambo.
Takupea statistics.
Sasa hii Ruto ameongea na US, Canada na England.
Hivi yote hii mwezi wewe ngoja. One week.
Nchi zenye kupata passport ni ngumu. Ruto ameongea na watu wa England.
Kwambia hiyo ulikuwa live, ulikata mara tano.
Sasa hii ukitaka kutafuta visa, visa unapata ya England 2 days.
Hiyo ulikuwa live, ukakata mbili. Hiyo ulikuwa live, kwani hukukata?
Na ukienda England visa ikipotea unaletwa tu bure na unaulizwa bure.
Toa siri.
Mano Ruto.
Hiyo ni England gani?
Hiyo ni Ruto anafanya kazi.
Tano tena Ruto.
Nikisema Ruto tano tena, nasikia vijana wanajiita Gen Z.
Tano tena.
Hatujui yeye au ni majasusi ama wajasusi. Ingawa hata mimi ni Gen Z. Lakini wawache Ruto afanye kazi.
Ona venye umenyenyekea.
Hawa hawezi.
Umeacha stand.
Kuiti.
Tumugonze huyo msee kwa nini?
Nitakupiga kofi.
Toka tu.
Nitakupiga kofi bro.
Ona tu venye mimi na joyride.
Nijaribu.
Hebu joyride kama mimi.
We ni jaribu tu.
Umesema kwa nini?
Media matako yako.
Mwambie Ruto tano tena.
Bwana, hebu nishikie kitu. Nitakupiga kofi. Ulikuwa unaongea nilinyamaza, si ndio?
Ni hivyo, ongea ongea.
Fungua mdomo tena. Fungua tu support ati Ruto afanye kazi. Unajua mimi na support president.
Hey, sawa, Ruto anafanya kazi.
Idiot.
Ongea ongea.
Wakati tunasema president anafanya kazi, watu wanasema ati afanye kazi, ati yo oh, oh.
Haya, anafanya.
Mnataka Ruto zae na mama zao ndio wajue Ruto afanye kazi.
Ruto anafanya kazi.
Ruto anafanya kazi.
Ruto tano tena.
Ati Gen Z.
Washindwe.
Gen Z si mlishindwa na kutoa agenda pale.
Ruto hafanyi kazi.
Si ule mkubwa wetu anaitwa Kasmuel. Kasmuel sasa ni CS wa athletic. Kasmuel si ni mkubwa wa athletic. Sasa hizi anakimbia Olympic. Ukimpata ndani ya town anakimbia kama sungura ama swara.
Yeye ni athlete.
Ya tatu, Imefika wakati watu wa Mount Kenya muachane na mambo ya ujinga. Ni wakati wa kuamuka, na ndume yenye iko mbele yetu ni Rigathi Gachagua.
Hey.
Ndume yenye tuko nao mbele ni Rigathi Gachagua.
Gachagua. Gachagua.
Mupende msipende, Gachagua ndio wenyu. Gachagua sahii amekuwa hata Mjaluo.
Next president.
Gachagua sahii ni Mjaluo.
Hata sura yake ni
Hata sura ya Jaluo, Gachagua ni Mjaluo.
Yes.
Gachagua ni msafi kama pamba.
Hey, hawa.
Gachagua ni msafi kama Ombolo.
Next president.
2027, after 2027, after 2027, 2032.
Gachagua. 2032. 2032. Yeah.
2032, Gachagua wewe kuja usimame tu president.
Hadi 2042.
Unajua kuna chuki yenye watu wanaweka hadi wanachukia Gachagua. Gachagua ni ule jamaa anasemanga ukweli.
Rosafi.
Kama sio Gachagua, Gen Z ingetokea.
Na Gachagua ni mwenye mtego.
Yes.
Kama sio Gachagua, aliwekea Ruto mtego tukapata ministry.
Atoe mtego.
Gen Z na waomba saa hii. Saa hii tunataka tupate kwa hizi tupate jobs za makampuni, viongozi tukue ma CEO, HR kama Safaricom, kama KCC, Kenya Breweries.
Wamefanya?
Sasa tunaomba maGen Z fanyeni maandamano tena, Wajaluo tupate kazi. Tunaomba maGen Z, maGen Z, maGen Z, maGen Z. Tunataka muende maandamano mara mbili. Mufukuze watu town, alafu tupate kazi, sababu Wajaluo ndio mnatufanyia maandamano.
Uzembe mingi. Nipe hiyo nikupee hii.
Hey, hawa.
Hii ni rahisi, hiyo ni
Ya mwisho nikimalizia, saa hii mahali tumefika, saa hii tumeona baba ameshafika ya Addis Ababa.
sasa situbadilishane ndio kwa ukibeba kitu rahisi. Si ndio siku yenye unakuja uache kukuchokesha.
Alikuja jana akahitaji maombi yetu.
Ama mnipee bado.
Vijana, mimi kama Kimbikimbi mwanabunge 001 wa Jacaranda,
Wrong choice.
ninaomba Mungu wa mbinguni, tumemrelease Raila Odinga, tumemrelease, amepata blessing yetu. Mimi kama Kimo Nyanyango Woodkano Wangaya, tumempatia blessing.
Hey, hawa.
Msifunge baba tena, wacheni baba aende, sababu watu wa Jacaranda niliangalia Addis Ababa kwa map, niliona bunge iko hapo ya vijana, ile nayo iko na sedi.
Asiuze.
Mkiwa Ethiopia mtanyesewa, mkiwa Ethiopia hakunanga Subaru.
Asiuze.
Baiskeli nasika mwanabunge wa Jacaranda, watu wa Ethiopia wanakimbia na baiskeli.
Hey, hawa.
Mwanabunge usi unapiga tu ya baiskeli kitini kama.
Hey, hawa.
Ya mwisho.
Asiuze kiti.
Ya mwisho, Baba Raila Amolo Odinga, tunakuomba wewe ndio tuko na wewe. Baba, usigeuze hiyo kiti.
Usiuze.
Anauzanga.
Si amekuwa kauze.
Anauzianga nani?
Si amekuwa kauze. Siku ya kutangazwa aende.
Aliuza kwenu. Baba Raila Amolo Odinga, tunakuomba. Mimi si yuko hapo, umeona kijana mshenzi ndiye anaongea kando yangu.
Hey, hawa.
Na asiniweke maneno kwa mdomo. Baba, ukienda Addis Ababa kumbuka vijana wa Jacaranda. Ya tatu ya mwisho, watu hawana kazi hapa. Ulipeana kazi, wenye wamekuwa wakitetea mbele kifua mbele, hakuna mtu akona kazi. Baba, tunaomba ututetee tupate kazi kwa hii serikali ya William Ruto. Na kama ni ngumu, mlango yenye watu waliingia nayo kwa Ruto, sisi wana Jacaranda mtatupata State House kama tunakunywa chai huko ndani.
Hey, hawa.
It is high time tucheze opposition, tucheze opposition na watu wetu wenye tulikuwa na opposition wametuacha wanakula mchuri.
Akimbo Nyanyango.
Hatuwezi angalia nyama ndani ya kioo, hatuwezi angalia nyama inatetore ndani ya kioo.
Ambia yeye. Akimbo serikali. Hey, hawa.
Na sisi tuna meza mate na tunapewa toothpick tutoe nao mate kwa mdomo.
Akimbo. Yes.
Saa hii ni wakati tunaomba kazi, na kama tunaomba kazi, mwenye anaweza kututetea tupate kazi is none rather than Raila Amolo Odinga.
Eh. Kazi. Eh. Rigathi Gachagua.
Mtu mwenye anaweza kututetea tupate kazi ni Babu Owino.
Yes. Rigathi Gachagua.
Mtu anaweza kutupea kazi ni Opiyo Wandayi, Hassan Joho, John Mbadi.
Ah ah. Yes. Yes.
Hao wanaweza kutupea kazi.
Hawa ni wachoyo.
Sasa ni wakati wa sisi kama sisi tujitokeze kama vijana, tutetee haki ya vijana. Vijana oye!
Yes. Hey.
Vijana oye!
Hey.
Ria tibi! Vijana ria!
Wakikuyu ria.
Hata munaona venye vijana wako na njaa. Vijana wako na njaa, hata kusema oye ni problem. Asanteni sana.